Nikasema ngoja ni kweli hili ni bomu hili linasemwa hili ni bomu hili la Jua Kali.
Hapana. Hapana, inakuwaje bomu la mtu mwingine? Kombolela itakuwa bomu la Kombolela yenyewe. Yeah, haiwezi kuwa bomu la mtu mwingine kiukweli kabisa, kwa sababu hizi ni genre mbili tofauti. Yeah, kila mtu ana kitu chake anachokileta kwenye soko. Kila mtu ana, mimi kuna hadithi nimeamua kuipitia kuileta, na yeye kuna hadithi ameamua kuipitia kuileta. So tunakutana huko sokoni na wadau ndo wanaamua. Lakini pia hata katika sehemu za kuruka watu wanakimbia wote ndani, nampata wapi? Bado niko kwenye production ya Zanati Lindi, lakini nikawa nawaza yani, kwa sababu najua nikishamaliza hii nitakuja huku, nikishaandika itoshi, lazima nitafute mtu wa kukaa. Ndio just one afternoon nimekutana na Bibarke, tena ilikuwa Kinondoni hapa. Mimi gari yangu kwa imemblock yeye. Kwa basi akaniwashia moto kweli kweli, akanicharua kweli kweli. Basi aliponicharua vile, mimi nilivyorudi kwenye gari yangu nikasema, mbona kama ndo yule, hebu nirudi.
Mbona kama
Kwa hiyo nikarudi nikaomba namba yake, na it took us muda mrefu mpaka kukubaliana kuingia kushoot. Sio chini ya miezi 9. Back and forth long journey, back and forth kubembelezana na nini na nini.
I say it's a long journey.
Lakini eventually here she is.
Big time sana. Mi navutiwa zaidi kuendelea kuisikiliza story yako. Yaani hadithi yako inanivutia. Sio rahisi. Sio rahisi kama vile ambavyo watu wanafikiria. Lakini pia ideas. Umeona bana. Yaani saluni inatoa kitu ambacho kinakuwa talk of the town. Lakini pia Kombolela inatoa kitu ambacho kinakuwa talk of the town. Hizi idea unazipata ukiwa na mood gani? Labda naweza nikasema hivyo, ama ndo hiyo karama tu?
It's godly. Nadhani ni Mungu tu, ni karama tu. Na watu wengine wanadhania labda ili kukuwa na idea nzuri lazima ukajifungie sehemu, labda uende kwenye kisiwa Maldives huko au wapi. Lakini wewe umekuja hapa, mmekuja hapa, nikamwambia subiri dakika moja. Pale mimi naandika scene pale.
Okay. Yeah. Niliobserve hicho kitu.
Did you? Pale naandika scene. Sasa jamani hapa isije nyie mkaondoka hapa na mimi kichwani nikaa kimepotea.
Yeah.
Kwa hiyo ni mazingira tofauti tofauti. Naweza nikawa hapa, naweza nikawa hapo nje, naweza nikawa kwenye foleni, wazo tu likaja na hapo hapo nikaanza kukimbia nalo, nikaona hii mbona linalipa, mbona linatija, mbona linaenda, na ikawa hivyo. Saloon, wakati nafanya saloon ya Mama Kimbo kama kazi yangu ya kwanza, nikiri haikuwa idea nyepesi, kwa sababu umeingia contract na media kubwa ambayo wana matarajio ya kupata vipindi vyao na vyenye ubora, na show ilikuwa iko centered sehemu moja, kwa maana ina saloon, kwamba it's a saloon show.
Yeah. Okay. Hapo hapo saluni.
Wewe unaandika nini kwenye saloon?
Hapo.
Niliuliza hilo swali. Wewe utaenda kuandika nini kwenye saluni watu waelewe? I was trembling by then, nakumbuka natetemeka, lakini it was an opportunity I wanted so bad. Nikaambia jamani, mimi nitaandika navyo vya kuandika. Mbona ufanani? Yaani unavyojieleza na hivi unavyotuambia utaenda kuviandika, totally two different things. Nikamwambia hapana, nitafanya tafiti, nitauliza, nita nini, kwa sababu saloon it's saloon ya wanawake. Kwa hiyo lazima ujue zile untold stories za ndani za kule kwenye saluni kuna kuwaga na nini. Of course watu tunajua saluni ni umbea. Je, episode zote 120 nitaandika umbea?
Haiwezi kuwa.
Hapana.
Haiwezi kuwa.
Kwa hiyo lazima utengeneze zile excitements ambazo mtu atataka kuona episode, atataka kuona show kila inapokwenda hewani. Kwa hiyo kwenye saloon pale mimi kwangu kiukweli nilisema navaa daruga na naingia ulingoni. Na watu walikuwa wananicheka, wananiambia hivi kweli kwenye saloon unaweza ukaleta kitu? Na kuna mtu mmoja aliwahi kuniteta, tena ni msanii tu mkubwa, aliniteta mimi nikiwa hapo hapo, yani tumekaa wote pamoja. Nimesikia kuna kazi imepita lakini ni ya saloon, eti inaitwa saloon sijui ya nini nini nini. And I was there, na mimi ndo mwenye hiyo show.
Alikuwa hujui?
Ajui. Tutaona itakavyokuwa. Saluni kuna kitu gani atakacholeta huyo mtu, sijui na nini. And I was like, jamani, kumbe ni mimi hapo ndo naambiwa hivi, kumbe itakuwaje? Kwa hiyo yote ilikuwa ni katika kunipa Morali zaidi ya kwenda kufanya kitu kikubwa zaidi. So kwenye saloon show ilikuwa centered sehemu moja ndani ya saloon, na tuliweza kuexplore episodes 128 na nikatoa mastaa pale, Mama Kimbo na wengineo.
Okay, big time. Na sasa hivi tumeona kuna namna fulani ambayo game imechange, naweza nikasema hivyo, kutokana na teknolojia. Ya, tumeona Kombolela inaruka kupitia Azam TV, lakini pia Jivu kupitia Showmax, tumeelewa vizuri. Watu sasa hivi wanafanya kazi zao kupitia YouTube. Umeona teknolojia imechange na vitu kama hivyo. Watu soko lao sasa hivi linaenda YouTube. Haikutikisi kwa namna moja ama nyingine?
Wala hata kwa nini nitikise? Wala hainitikisi kwa sababu hii keki ni kubwa. Hii keki ni kubwa na nimekuja kugundua kwamba kila sehemu kuna soko lake. Kwa hiyo watu wa YouTube wana watu wao na wamefanikiwa, and I'm happy for them, na wafurahia sana kiukweli. Watu ambao wako kwenye TV wana watu wao na wamefanikiwa na nawafurahia sana. Watu ambao kwenye app wana watu wao na wamefanikiwa na nawafurahia sana. Kikubwa ni kutengeneza kazi bora ambayo itamfanya mtu ageuze shingo na kuangalia, akutafute kokote ulipo. Wakati tunazungumzia kazi za labda za YouTube, mimi mwenyewe pia naangalia za YouTube. Naangalia sana zile ambazo zimenikonga, nazitafuta, naangalia. Kwa mfano za kakaangu Madebe, napenda, naenda naangalia. Tena yeye amefanikiwa katika namna kubwa sana, labda nimpe pongezi katika namna, nampa maua mengi sana.
Mpe maua yake.
Yeye amefanikiwa katika namna ya upekee sana sana sana. Madebe anaweka filamu ya dakika 60 na unakuta inakuwa trending. Sio kitu kidogo. Tumezoea kuona video za muziki ambazo zinakuwa dakika 2, dakika 3 zitakuwa trending, lakini sio kitu cha dakika 60. So yule amefanikiwa katika namna kubwa sana na ameweza kupave the way kwa watu wengine kuweza kuingia YouTube. Kwa hiyo mtu kama mimi siwezi kukurupuka kudandia soko la nani? La Madebe, ama njia alotengeneza nani? Madebe. Kwa hiyo na hata kama utataka kuingia kule, lazima uje na kitu ambacho kitawashangaza watu. Watu wengi wanadhani kutengeneza YouTube, kazi za YouTube basi ni kutengeneza kazi labda za bei rahisi, labda za zero budget, labda zisizokuwa na ubora mkubwa wanavyodhani. Lakini kama kweli wewe unatamani kutengeneza kitu bora, basi hata kwenye YouTube pia utaingia katika namna ya kutengeneza kitu bora, sio katika kujipeleka au kujisogeza tu ili mradi uende. Kwa hiyo hizo platform zote ambazo umezungumza kweli zina watu na zinaangaliwa, kwa sababu kama TV ingekuwa imepoteza watu, Azam wasingekuwa wanatoa mahela kutufanya sisi tuende kufanya production, wangeacha. Kwamba jamani, kila mtu yuko YouTube sasa hivi. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kila mtu ana soko lake. Yeah, kwa hiyo sisi tutakutana huko juu. Yeah.
Sasa siku moja I was talking with my phone, akaniambia kwamba yeye anaona kwamba Kombolela ya Abdul Writer ni anguko la Jua Kali ya Lamata. Unaizungumza vipi hii statement yake?
Yaani hayo ni maoni ya rafiki yako?
Yeah, aliniambia hivyo. Nikasema nikipata time nitazungumza na mwandishi wa Kombolela kwa sababu yeye anazungumza kwamba sasa hivi Kombolela ndo talk of the town. Imekuwa na vitu vingi ambavyo vina grab attention yao. Nikasema ngoja ni kweli hili ni bomu hili linasemwa hili ni bomu hili la Jua Kali.
Hapana. Hapana, inakuwaje bomu la mtu mwingine? Kombolela itakuwa bomu la Kombolela yenyewe. Yeah, haiwezi kuwa bomu la mtu mwingine kiukweli kabisa, kwa sababu hizi ni genre mbili tofauti. Yeah, kila mtu ana kitu chake anachokileta kwenye soko. Kila mtu ana, mimi kuna hadithi nimeamua kuipitia kuileta, na yeye kuna hadithi ameamua kuipitia kuileta. So tunakutana huko sokoni na wadau ndo wanaamua. Lakini pia hata katika sehemu za kuruka haturuki pamoja.
Kila mtu ana njia yake.
Huyu mashariki, mimi magharibi. Sasa naendaje kuwa bomu la mtu aliyekuwa magharibi?
Hiyo ni mitazamo ya watu kutokea nje.
Okay.
Na ndio maana nikataka nipate comment yako pia.
Mitazamo ya Nadhani mitazamo ya watu na tuiache hivyo, waendelee kutizama watu tizama.
La Abdul, kwa sasa hivi ukizingatia mtandaoni, mitaani, ukiachana tamthilia yako ya Kombolela, tamthilia gani ambayo unaona kwamba yes, hii ni tamthilia ambayo Yaani wasipoizungumzia Kombolela basi wanaizungumzia tamthilia hii.
Naam. Naam. Well, zipo tamthilia nyingi ambazo mi naangalia nyingi.
Moja. Yes.
Sasa moja.
Nyingi unaona hii ndio
Naangalia nyingi kwa sababu si mwandishi, kwa hiyo naangalia nyingi na siwezi kusema naangalia moja, hapana, au napenda moja, hapana. Naangalia nyingi na nazipenda na najifunza kutoka kwenye hizo tamthilia.
kwenye hizo nyingi, kwa hiyo bado hujaona ambayo kwamba yes, baada ya Kombolela kitu chote lazima kuna side moja na side 2. Na ndio maana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu mpaka 10. Tukichukua YouTube sasa hivi tukaingia kwenye numbers hapo, utaona kwamba kuna hii inafuatiliwa, hii inafuatiliwa, inafuatiliwa. Ukiachana na Kombolela kwa sasa hivi, unaona ni kazi gani ambayo inakuja au inakuja nyuma yako, unaona hii kazi inakuja hii, isipokaza Kombolela labda mwezi ujao hii inakula namba pale juu.
Well, bahati mbaya mi sipo YouTube, Kombolela haipo YouTube.
Okay, haipo YouTube.
Yeah, haipo YouTube, yeah. Kwa YouTube ni watu wanaiba, wanapachika huko maharamia, sio mimi.
Ya Lucas. Oh.
Yeah. Lakini pia mimi bado sijafanya tafiti ya kujua nani yuko mgongoni mwangu ama nani mimi niko mgongoni mwake, yeye kanitangulia na vitu vya namna hiyo. So labda after this interview I should take my time and kupitia sasa kwamba hey, jamani niko kwenye riadha na nani na vitu vya namna hiyo.
We will be back. Tunaacha kipolo hicho.
Kiache kwa kweli.
Okay, sawa. Lamata ni producer pia ambaye of course na nina imani unamwangalia pia kwa kazi zake. Unamwangalia.
Naam.
Unaangalia kazi zake.